Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatupendi kuwaficheni hali ya waliolala, msije mkaona uchungu kama wengine wasio na matumaini. Maana tukisadiki ya kuwa Yesu alikufa na amefufuka, itakuwa sawa kwa wanaolala katika Yesu. Mungu atawaongoza njia moja na yeye. Kwa neno la Bwana twawaambieni haya, sisi tulio bado wazima na kusalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hatutawaungia wale waliolala. Kwa maana kutakaposikika amri na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Hapo wafu waliomo katika Kristo watafufuka kwanza. Alafu sisi tulioachwa wazima tutarushwa pamoja nao mawinguni kumkuta Kristo angani.
Sura ya 25 aya ya kwanza hadi 13. Hapo ufalme wa mbingu utafanana na wanawali 10. Hao walitwaa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitwaa taa zao bila kuchukua akiba ya mafuta, bali wenye busara walichukua chupa za mafuta pamoja na taa zao. Bwana harusi alikawia, nao wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini katikati ya usiku kulipigwa mbiu, haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hapo wanawali wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wapumbavu wakawaambia wenye busara, mtugawie mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali nendeni dukani mkajinunulie. Nao walipokwenda kununua, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mwisho wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Neno la Bwana.
Basi kesheni, kwa kuwa hamjui siku wala saa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari fupi ya neno la Mungu. Leo tunapomsindikiza mpendwa wetu Padre Vedastus Nyamurundwa ambaye tuliishi naye hapa duniani, lakini Mungu akampenda zaidi mapema kabla yetu. Tumekusanyika kwa ajili ya kumwombea kwa Mungu ili huyu Mungu mwenye huruma na neema amsamehe dhambi zake na ampokee katika furaha ya kudumu huko mbinguni. Naomba tafakari kwa kifupi juu ya masomo ambayo tumesikia siku hii ya leo. Kifo ni nini? Kifo ni utengano kati ya mwili na roho, ambapo mwili unarudi udongoni na roho inakwenda mbinguni kwa Muumba wake. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kifo ni matokeo ya dhambi ya wazazi wetu wa kwanza kwa kutomtii Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Kutokana na hali hiyo basi, kila mmoja wetu ni lazima atapitia katika hali hiyo. Tukisoma katekisimu ya Kanisa Katoliki inatukumbusha kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu na kumweka hapa duniani. Mwenyezi Mungu alitaka huyu mwanadamu amjue Mungu, kwamba Mungu ana nguvu, Mungu ana mamlaka, Mungu anahuisha, Mungu ni mweza, Mungu anaogofya, Mungu ni kila kitu. Akishamjua ampende kwa kutenda mema na kuacha maovu, na mwisho aweze kufika kwake mbinguni. Twaweza kuongeza swali la pili, ni kwa namna gani mwanadamu anafika mbinguni? Hakuna namna yoyote ya kufika mbinguni bila kupitia kifo na mauti. Kumbe kila mmoja wetu ni lazima atapitia kifo na mauti. Na ndiyo maana katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza maandiko yanasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu na shida. Ikimaanisha kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke siku moja lazima atakufa. Kwa hiyo kifo ni njia ya kutupitisha kutoka duniani kwenda mbinguni.
Ndugu zangu, tunapoongelea muktadha wa kifo tunapata picha mbili. Picha ya kwanza ya kifo ni huzuni. Kwa nini kifo ni huzuni? Kifo ni huzuni kwa sababu kinatokea ghafla, hakikupi taarifa, kinakuwa na style na step tofauti tofauti, na ndiyo maana tunahuzunika. Na tungetamani mpendwa wetu kabla ya kuaga dunia, labda tukae naye atupatie mashauri kidogo, labda tumwage, halafu basi baada ya hapo aitikie mbele ya haki, lakini kinakuja ghafla. Sasa ule ughafla wa kifo ndio unapelekea huzuni na simanzi. Wachina wanasema the death of an old man is the burning fire of a very big library, kwamba kifo cha mtu mzima ni sawa na ajali kubwa ya kuungua kwa maktaba ya vitabu, kwa sababu hakuna sehemu ya kufanya point of reference. Yaani kama ulikuwa na mtu anakushauri katika maisha, unamwenjoy akiwepo, lakini akiwa hayupo, ile maktaba imeungua, inakuwa haipo tena, na kwa hali hiyo simanzi zinaongezeka. Lakini upande wa kifo wa shilingi, kifo ni furaha. Kifo ni furaha. Kwa nini? Ni kwa njia ya kifo tunamuona Mwenyezi Mungu. Sasa hatupasi kuwa na hofu na wasiwasi kuhusu kifo. Somo la kwanza limetupatia faraja kidogo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonika sura ya 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 17. Pale tunafundishwa juu ya mafumbo matatu: mateso, kifo na ufufuko. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasili akiwa hapa duniani aliteseka, kana kwamba haitoshi, alikufa, lakini Mungu alimfufua kutoka wafu. Na pale maandiko matakatifu yanaishia kusema, basi hata hao walio katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hata sisi binadamu tunapokuwa hapa duniani tunateseka kwa namna nyingi: magonjwa, njaa, misiba, ukame, mauaji, vita na shida mbalimbali za maisha. Si kana kwamba haitoshi, siku moja mimi na wewe tutakufa, lakini Mungu atatufufua kutoka wafu. Na endapo mateso ya Kristo yasingelikuwapo, tungeogopa mateso. Na endapo kama Mungu asingefufua Yesu kutoka wafu, tungeogopa kifo. Na endapo kama Yesu asingekufa, tungeogopa kifo. Na kama Mungu asingemfufua Yesu kutoka wafu, tungepoteza matumaini. Lakini kwa mateso ya Kristo, kwa kifo chake na ufufuko wake, tunapata matumaini kwamba tutateseka, tutakufa, lakini Mungu atatufufua kutoka wafu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa somo la kwanza, kwamba tufarijiane kwa maneno hayo. Tumesikia katika Injili ya Mathayo sura ya 25 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 13 simulizi la wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Wanawali hao wanafananishwa na sisi binadamu wa leo tunapokuwa hapa duniani. Sifa za wanawali watano wenye busara waliokwenda kumlaki bwana harusi, taa zao zikiwa zimejaa mafuta, wanafananishwa na wale watu ambao tunapokuwa tunaishi hapa duniani muda wote tunajiandaa vizuri, taa zetu zinakuwa zimejaa mafuta. Mafuta yanayoongelewa kwenye taa katika maandiko matakatifu ni matendo yetu. Ni lazima tujitahidi tukiwa hapa duniani tuwe na matendo mazuri muda wote, tufuate vizuri amri za Mungu, tufuate amri za kanisa, tupokee masakramenti, tusome maandiko matakatifu, tuishi maisha ya ushuhuda, tusali kila wakati, tuombe bila kuchoka, na tuwe na moyo wa shukrani katika kila jambo. Kwa kufanya hivyo, taa zetu zitakuwa zimejaa mafuta. Na wale wanawali wapumbavu wanaoongelewa hapa ni wale watu ambao wanakuwa ni Wakristo wa majina, taa zao zinakuwa na mafuta robo robo, nusu nusu. Kuna baadhi ya watu wakishabatizwa wanaliacha kanisa moja kwa moja, wanaishia kupiga picha za ukumbusho. Wengine wakipata komunio ya kwanza wanaliacha kanisa moja kwa moja, kipaimara anaacha kanisa moja kwa moja, funga ndoa anaacha kanisa moja kwa moja. Alafu mwisho wa siku tunapopatwa na changamoto, tunapokuja kukumbwa na bwana harusi wetu ambaye ni kifo, tunabaki tunashangaa nini kifanyike. Mwisho wa maisha ya mwanadamu, kinachoangaliwa sio wingi wa mali ulioziacha hapa duniani, kwa sababu kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa pili maandiko yanasema ubatili mtupu, ubatili mtupu, Mambo yote ni nini? Ni ubatili. Hayo yote hayana maana. Lakini kinachoangaliwa mwisho wa picha baada ya maisha ya mwanadamu hapa duniani ni matendo mema uliyoyaacha, ndiyo ambayo yanakuokoa, ndiyo ambayo yanakukomboa. Na Mungu haangalii hukumu ya maisha ya jumuiya au familia, anaangalia hukumu ya roho ya mtu mmoja baada ya mwingine. Ndiyo maana kila mmoja atahukumiwa kadiri ya matendo yake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11. Na mwisho wa siku matendo mema ndiyo mtaji. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, asema Roho, heri wafu wafao katika Bwana tokea sasa, maana matendo yao yanafuatana pamoja nao. Nini kifanyike? Tujiandae muda wote. Tunaruhusiwa katika kila namna ya maandiko matakatifu kufanya maandalizi mazuri, lakini wakati fulani tunajisahau. Tumuombe Mungu atusaidie tuwe na maandalizi mazuri. Mwanafunzi anapokuwa anasoma kwa ajili ya kujibu mtihani, anakuwa hana uhakika kama atafaulu mtihani. Inategemeana na kuuliza maswali kutoka wapi, na sio kila aliyeshindwa mtihani kwamba hana akili, kwa sababu mtihani umemshinda. Mkulima anapolima shambani kwake anakuwa hana uhakika wa kuvuna. Hii inategemeana na hali ya hewa na mazingira na hali ilivyo. Kwa hiyo anaweza kupata au asipate. Mfanyabiashara anapowekeza katika mtaji wake anakuwa hana uhakika wa kupata faida, kwa sababu inategemeana kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha na shilingi na dola katika soko la dunia na mazingira kama haya. Lakini kwamba siku moja wewe na mimi tutakufa, ni uhakika au sio uhakika? Na kama ni uhakika, tunapaswa kujiandaa. Injili ya Luka sura ya 12 aya 35 mpaka 40 tumeshauriwa, muda wote viuno vyenu vikae vimefungwa na taa zenu zikae zinawaka, nanyi weni kama watu wanaomngojea Bwana wao, ili atakaporudi aweze kumlaki. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Tujitahidi kukesha katika imani. Injili ya Marko sura ya 10 aya 32 mpaka 33, maandiko matakatifu yanasema, atakayenikana mbele ya watu nami nitamkana mbele ya Babangu aliye wapi? Aliye mbinguni. Sasa tujitahidi sana, tukiwa tunaishi hapa duniani, tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu, tukijua kwamba siku moja tutavikwa taji huko mbinguni. Yako maneno ya faraja tunayoyapata, wanakwaya wameimba katika shangilio. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 25, mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Padri wetu alikuwa anamwamini Mungu. Kumbe hata kama amekufa kimwili, tunaamini kwamba kiroho anaendelea kuishi. Padri wetu alijitahidi kuwa na matendo mema, maadhimisho ya sadaka ya misa, kuwahudumia Wakristo, kuwatembelea wagonjwa, alikuwa anapenda sana, kuwashauri watu juu ya uhifadhi ya mazingira, alikuwa anapenda sana, na kutoa usia na ushauri mara kwa mara. Kwa matendo yake, hata kama amekufa, basi hayo ndiyo atakayompatia mbingu. Mwisho, kwa nini Kanisa Katoliki linasali misa na ibada na dua maalum kwa ajili ya kuombea marehemu? Marehemu anapokufa hana uwezo wa kujiombea yeye mwenyewe, anategemea sala, dua na maombi kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki waliobaki duniani. Kwa hiyo miongoni mwa sadaka kubwa sana kumpatia marehemu ni kumwombea. Mtakatifu Monika aliyekuwa mama wa Mtakatifu Agustino alisema akiwa kufani, wakati watoto wamemzunguka, wanangu, nitakapokufa mnizike mahali popote mnapotaka, mnizike kwa ibada ambayo kama inawapendeza, lakini angalizo, msisahau kuniombea mbele ya altari ya Bwana kwa sadaka ya misa takatifu. Na umuhimu wa kuwakumbuka na kuombea marehemu kwa sadaka ya misa tunaupata kwenye kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya 38 mpaka ya 47. Tumuombe Mungu atusaidie tupokee msiba huu kwa imani, kwa sababu kifo ni mtihani. Kifo ni mtihani kwa sababu kila mmoja wetu amesajiliwa kwenye mtihani huo. Kama watahiniwa ni 1000, watakaofanya mtihani ni 1000, na wote watafaulu. Ndio maana hakuna hata mmoja wetu ambaye siku moja hataonja mauti. Tuungane tu na Nabii Ayubu sura ya kwanza aya ya 21 aliyesema, nilitoka tumboni mwa mamangu niko uchi, nitarudi huko pia nikiwa uchi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, Jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Piga magoti tumtolee Mwenyezi Mungu maombi. Waumini ndugu zangu, katika sala kuu tunatulizwa kwa maneno haya: waumini wako hawaondolewe uzima, ila hugeuzwa. E Baba wa faraja yote, wapokee kwa wema waamini wako saa ya kufa kwao. E Bwana, wapunguzie mateso wote walio katika mahangaiko ya kukata roho. E Bwana, waalike marehemu wote waone uso wako, na hasa mpendwa wetu Vedasto. Wajaze heri na furaha isiyo na mipaka wala mwisho. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
watulize wale wote waliofiwa na kuachwa bila msaada na ulinzi. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombee kanisa linaloadhimisha sinodi maalumu, ili kila mmoja wetu aone umuhimu wa kuwa mshiriki, mshirika na misionari, na hivi taa zetu ziwe zinawaka. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Karibuni kwa matoleo.